To worship.
Rimando na ramaya kanda na ramayenda.
Yes, Jesus.
Rikando na ramakosinda rebeka.
We give you all the glory.
Ikando na ramayenda.
Yes, Jesus.
Yakanda na ramayenda.
You are Yahweh Jehovah.
Riabakosinda rebeka
You are Yahweh. Ay, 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 ay.
Riamando na ramakosinda.
Oh,
Mayende rebeka. Riamando na ramayende. Rakatarababosa. Yekendelere mekunda na ramayende. Simama, simama, usikae. Simama, nyosha mikono yako miwili juu. Usikae, simama, nyosha mikono yako miwili juu.
Oh, simama juu na unyoshe mikono yako juu.
Tutaimba You are Yahweh. Tutaimba wewe ni Yahweh.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Mziki, punguza sauti. Sauti ya mziki ipungue. Punguza sauti ya mziki, muendelee, lakini sauti iwe chini. You are Yahweh.
Wewe ni Yahweh Jesus. Yes, Jesus.
Rakataria rabakosinda rebeka mailabo. Rakataria makosinda ria rabakosinda. Ikatori bakosanda na ramayanda.
You are Yahweh.
Ikatoria bakosinda rebeka mailabo.
You are Yahweh.
Oriamando na rimakosinda.
You are Yahweh.
Ikando na riamakosinda.
You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. When Yahweh, mwanzo tena mwisho. You are Yahweh. Mwambie wewe ni Yahweh. Tell him he's Yahweh. Father, you are Yahweh. Yes. Lord, you are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Yes, Jesus. Lord, you are Yahweh. You are Yahweh. Father, you are Yahweh. Father, you are Yahweh. Lord, you are Yahweh. Yes. Yes. Lord, you are Yahweh. Yeah. Yeah. You are Yahweh. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh maishani mwetu. Bwana, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Yes, Jesus. Oh,
Baba, tunasema asante asubuhi ya leo.
Father, we say thank you this wonderful morning.
Tunajua upo katikati yetu asubuhi hii.
We know you are amongst us.
Na kwamba unatuhudumia, na kwamba unatuponya, na kwamba unatufungua.
And that you're ministering unto us. Oh, Father, you're healing us. That you're delivering us.
Asante kwa sababu uliyatenda hayo
Thank you because you have done all that.
hata kabla hatujazaliwa.
Even before we were born.
Uliyatenda hayo hata kabla hujatuokoa.
Father, you have done that. Even before you saved us.
Tunapokea leo kwa imani, tunapokea leo kwa shukurani, kwa maana hata kuwepo yeyote katikati yetu ambaye utamwacha.
We are receiving by faith. We are receiving by a grateful heart. There won't be anyone among us that you pass them.
Kila jiwe lazima litaguswa,
We know the house to be touched.
kila jiwe lazima litageuzwa.
Every stone is going to be touched.
Baba, asante.
Oh, Father, we thank you.
Baba, asante.
Father, we thank you.
Now, Lord Jesus, the Son of the living God, speak to our people this morning.
Bwana yetu, Mungu wetu, mwana wa Mungu aliye hai, sema na watu wako asubuhi ya leo.
Speak to them this morning.
Baba, sema nasi asubuhi hii.
Speak to them, Lord, and confirm your word with the signs that will follow.
Baba, sema nasi asubuhi ya leo. Ukathibitishe neno lako kwa ishara na miujiza nyuma yake ambazo zitafuata, katika jina la Yesu.
That will follow. In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la uweza la Yesu.
Please get your seat.
Unaweza kuketi.
Thank you, praise and worship.
Asanteni timu ya kusifu na kuabudu.
Hallelujah.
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 I salute you on the name of the Lord Jesus, the Son of the living God.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
This morning again,
Asubuhi nzuri ya leo tena
we continue the teachings on the altar.
tunaendelea na somo letu la madhabahu.
This is a mystery
Hii ni siri
we need to know these days.
ambayo ni lazima tuzifahamu katika siku hizi.
The altar.
Madhabahu.
I told you to invite people because this morning
Nilikwisha waambia muwakaribishe watu, maana asubuhi ya leo
will be the morning of healings
itakuwa pia ni asubuhi ya uponyaji
and the morning of deliverances.
na asubuhi nzuri ya ukombozi, maana Baba Mungu wetu
For the Lord God has stretched out his hand
amekwisha unyosha mkono wake
to set us free.
aweze kutuweka wote huru.
You shall no longer be under molestation of the devil.
Hautakuwa tena chini ya mateso ya mapepo, utawekwa huru
You'll be set free to enjoy the benefits of redemption.
kufurahia zile faida na mafao ya ukombozi.
If you understand, say amen.
Kama unanielewa sema amina.
If you understand, say hallelujah.
Kama unaelewa sema haleluya yenye nguvu.
Amen. Nawakaribisha nyote kwenye ibada takatifu asubuhi ya leo.
I invite you all in a whole Sunday this wonderful morning.
Mungu wetu yupo katikati yetu
Our good God is among us,
na anasema na wewe.
and he is still speaking to your life.
Huwa haji asubuhi kwa ajili ya mwingine,
He does not come in the morning for anyone else.
haji jioni kwa ajili ya mtu mwingine, haji saa yoyote kwa ajili ya mtu mwingine, anakuja kwa ajili yako.
He doesn't come in the evening for somebody else. He doesn't come at any time for anyone else. He comes special for you.
Hebu leo
Today,
tunayo maandiko mengi tungeweza kuyapitia,
we have many words we have to go through them.
lakini kwa sababu ya wakati
But because of time,
tutakwenda tu kwenye baadhi ya maandiko.
we'll go to just few basic scriptures.
Ukitaka kuendelea kuelewa ujumbe wetu,
If you want to understand more about our message,
basi nenda kwenye YouTube channel yetu,
kindly visit our YouTube channels.
utaona mafundisho yetu kwa kina
You'll see our teachings in deep there
Jumanne na Alhamisi
of Tuesday together with Thursday.
tunavyoendelea na somo hili.
The way we move forward with a wonderful message.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba wakati huu utafungua Biblia yako
At this time, you can just open your Bible with me
kitabu cha Kutoka.
in the book of Exodus.
Haya ni maandiko ambayo mara nyingi tumeyasoma.
We have been reading these words many, many times
Ujumbe wetu unaendelea unaosema nguvu ya madhabahu
on the message of the power of the altar
katika maisha yako yote.
in all of your life.
Lakini ujumbe wetu mdogo asubuhi ya leo
Our sub-message this morning,
unasema jenga madhabahu.
it is build your altar.
Jenga madhabahu.
Build an altar.
Chini ya somo kuu la nguvu ya madhabahu,
Under the main topic of the power of altar,
tutakuwa na subtopic
we'll also have a subtopic.
ambayo tumeianza kuiona toka Jumanne.
We began seeing on it from Tuesday.
Inasema jenga madhabahu.
It says, build an altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jenga madhabahu.
Build an altar.
Ulichokosea ni kwamba umeiacha madhabahu ya Bwana imevunjika.
What you had faulted, you have left the altar of God and it is broken.
Haya mambo mengine yote unayaona hayako sawa ni kwa sababu tu hujajenga madhabahu.
All things are not going well with you. It's because the altar is not yet built.
Unajua, ili madhabahu ionekane imejengwa,
You know? So as the altar to be seen built,
ni lazima uhakikishe kuna mambo unayafanya kwa namna endelevu.
you must make sure there are things you do in a continuous way.
Sio mambo unayoyafanya on and off.
You don't do them on and off.
Unayafanya kwa namna endelevu.
You do them continuously.
Kwa mfano, ninyi wengi nawaona mna mashughuli mengi,
Many of us who have seen, we are busy with our works.
na kushauri uwe unaamka usiku.
I advise you to wake up in the middle of the night.
Amka saa 7 usiku au saa 8 usiku au saa 9 usiku.
Wake up at 1 in the midnight, even at 2 in the midnight, or even at 3 in the midnight, and do your prayers.
Fanya maombi, mwabudu Mungu wako, tafakari neno lake, tafakari ahadi zake, tafakari ukuu wake.
Worship your God. Meditate upon his word. Meditate upon his promises, upon his greatness.
Na kwa namna endelevu unavyokuja kanisani, unahakikisha ya kwamba unamtolea Mungu sadaka, sio kwa namna ya mazoea.
And in a continuous manner, when you come to church, make sure you give your offering, not in a normality way.
Unapoona kuna jambo amekutendea,
When you see God has done something in your life,
usifanye alimradi umeonekana.
don't just do so as you can be seen.
Fanya dhabihu za kushukuru, iwe ni mila yako na utaratibu wako, mara kwa mara.
Do a thanksgiving, a sacrifice. Let it be your custom and your daily routine, day and day out.
Ukifanya namna hiyo, kila utakapoita, kabla hujamaliza, yeye atatokea.
When you do it like that, every time when you call upon him, before you finish calling, he will appear to your situation.
Hicho ndicho ninachotaka ukasikie na kuelewa asubuhi ya leo.
I want you to hear and understand this good morning.
Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka.
Open the book of Exodus,
Kitabu cha Kutoka sura ya 20.
the book of Exodus, and chapter 20.
Tutasoma ule mstari wa 24.
We will read verses 24.
An altar of earth thou shalt make unto me,
Utanifanyia madhabahu ya udongo,
and shalt sacrifice thereon thy burnt offerings
nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, na kondoo na ng'ombe zako,
and thy peace offerings, thy sheep, thine oxen, in all places where I record my name.
kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia
I will come unto thee, and I will bless thee there.
na kukubarikia hapo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And if thou wilt make me an altar of stone,
Nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe,
thou shalt not build it of hewn stone.
hutaijenga ya mawe yaliyochongwa,
For if thou lift up thy tool upon it,
kwa kuwa ukiwa umetumia chombo chako
thou hast polluted it.
kuichonga umeitia unajisi.
So the altar, according to the instructions, was not built
Kwa hiyo madhabahu, kulingana na haya maelekezo, ilikuwa tu haijengwi
according to your own desires.
kulingana na mapenzi yako mwenyewe.
Yes, God wanted you to decide,
Mungu angeweza kuacha wewe uamue mwenyewe,
but not to follow your desires.
lakini sio kuyafuata mapenzi yako.
You build the altar by instruction.
Unaijenga madhabahu ni kwa maelekezo maalum.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo katika hali zote Mungu hakutaka ufanye utakavyo.
At all times, he did not want you to do as you please.
Na kwa uhalisi huo ndio wokovu.
And in reality, that is salvation.
Kwa sababu kilichomharibia Adamu na ndicho kilichotuharibia na sisi watoto wake ni baada ya Adamu kuamua kuishi apendavyo.
Because what led destruction to Adam, it what brought trouble to us, his children. He decided to live on his own ways.
Mwanzoni alikuwa hai katika Mungu, Na uwezo wa Mungu ulitenda kazi maishani mwa Adamu, kwa sababu hakufanya atakavyo, alifanya atakavyo Mungu.
In the beginning, he was alive in The power of God worked upon the life of Adam. He did not do as he pleased. He did according to God's will.
Adamu akawa hai kwa Mungu, na Mungu akawa anatenda kazi kupitia maisha ya Adamu.
Adam was alive in God. And God worked through the life of Adam.
Lakini Adamu aliamua kuasi, akaanza kuishi maisha atakavyo yeye.
He decided to rebel, and he lived according to the way he wanted,
Ndiyo maana ya kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwamba mimi Adamu ndiye anayejua kipi chema.
eating the fruit of knowing good and evil. I, Adam, know what is good.
Mungu sitawale maisha yangu, nitafanya ninavyotaka, maana najua kilicho chema mimi mwenyewe, najua kilicho kibaya mimi mwenyewe.
God don't rule upon my life. I'll do as I please. I know what is good, I as Adam. And I know what is evil, I as Adam.
Nikipenda kuvuta bangi inakuhusu nini wewe Mungu?
If I want to smoke weed, what is your concern?
Nikitaka kuua watu, wewe Mungu inakuhusu nini?
If I want to kill people, what is your concern?
Maisha ni maisha yangu.
It is my life.
Sasa hicho ndicho kilichotuletea shida.
That is what brought trouble.
Natoka hapo mambo mengi yakaenda hovyo hovyo.
From that time, many things went astray.
Mambo mengi yakaanza kwenda hobela hobela.
Many things went astray.
Mambo mengi yakawa shagalabagala.
Many things went in disorderly.
Unapokuwa unaenda tofauti na anavyotaka Muumba, mambo hayawezi kwenda yalivyotakiwa kwenda.
When you go against the will of God, things will not go well how they were supposed to go.
Ni lazima ujenge madhabahu.
You must build an altar.
Kwa hiyo hata kwenye mambo ya kimungu bado ile asili ya anguko bado watu wanaileta huko.
So even in divine things, the nature of the fall, people are still bringing it in here.
Tunataka tumwabudu Mungu, lakini si kama anavyotaka yeye.
We want to worship God, not the way He wants.
Tunamwabudu tunavyotaka sisi.
It is how we want to worship.
Tunataka tumtumikie, lakini si kama atakavyo yeye.
We want to serve Him, not how God wants it.
Tunataka tumwabudu na kumtumikia kama tunavyotaka sisi.
We want to worship Him and to serve Him as we own please.
Biblia inasema hayo mambo yote Mungu anayakataa.
But the Bible says, God rejecting all these things.
Mungu anakataa kila kitu.
He's rejecting all these things.
Utaona mtu mwingine ameokoka na Mungu anamwita sasa, kuanzia sasa utakuwa chemichemi za uzima.
You see someone else, yes, they're born again, and God is calling them. From this time, you'll be in the fountain of life.
Yeye anasema hiyo sio dini ya baba yangu.
They say, it is not my father's religion.
Halafu watu watanielewaje kujiunga na walokole?
How people understand me? Going together the salvation ones, those foolish people, they are not even understanding.
Wajinga wajinga hao wasioeleweka, watu ambao wanazomewa kila mahali, watu ambao wanaonekana ni washamba.
They have been ashamed everywhere. It's like they just of old times.
Ndivyo anavyowaza mwingine namna hiyo.
That's how they think like that.
Kwa hiyo anapoteza hatima yake kwa sababu anadhani atamwabudu Mungu na kumtumikia Mungu apendavyo yeye.
They lose their destinies because they just think they'll worship God and to serve God the way they want. It does not go like that.
Hapana, mtu wa Mungu, utamtumikia Mungu kama apendavyo yeye.
You will serve God the way He wants you to serve.
Na anasema ataliweka jina lake kule anakotaka yeye.
And He says He will put His name where He wants it to be.
Kwa hiyo kama Mungu ametaka uwe unaabudu hapa, hata kujilia ukiwa unaabudu kwingine.
If God wants you to worship here, He won't come to your way if you worship elsewhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kuna ibada ya peke yako, kuna ibada ya binafsi, lakini inawakilishwa kwenye madhabahu kuu ambayo Mungu ametaka wewe aliweke jina lake, na huko wewe ukamwabudu.
There is your personal service. There's a personal service, but it's represented in the main altar where God has wanted, where He should put His word. And it is where you'll worship Him.
Na napenda niwaeleze wapendwa, hata kama tupo wakati wa Agano Jipya, tusidhani Agano la Kale halina maana.
I want to tell you, brethren, in the time of the New Testament, that the Old Testament, it has no meaning anymore.
Agano la Kale linatupa kuelewa hayo mambo ya rohoni kwa namna rahisi, kwa sababu akili yetu imezoea kuona vya kuona, imezoea kuelewa vitu physical.
The Old Testament, to understand the spiritual things in an easy way. Because our mind, it used to see what to see. To understand the physical things,
Kwa hiyo tunaweza kuyaelewa mambo ya rohoni kwa kuona mambo yalivyoendeshwa, mambo ya rohoni kwa vitu physical kwenye Agano la Kale.
understand the spiritual things, seeing how things were being driven, the spiritual things in physical way, in the Old Testament.
Sasa sikia mtu wa Mungu, Mungu anataka uijenge madhabahu, na Maana yake ukishaokoka uwe na kanisa ambalo wewe unaabudu, na kunapokuwa hakuna sababu, hakikisha unahudhuria kila ibada inayokusudiwa mahali pale, kwa sababu kufanya hivyo ndo kuiweka madhabahu na kuijenga.
Listen to me. God wants you to build an altar. It means once you're born again, you should have a church where you go to worship. When there is no good reason, make sure you attend all services intended in that place. By doing that, it is putting an altar and erecting an altar.
Ukiokoka ukawa hudhurii ibada, huhudhurii mafundisho, hushiriki maombi ya mkesha, hushiriki ibada za mfungo za kanisa lile, unaiacha madhabahu ya Bwana iwe imevunjika.
When you're born again and you don't come to the service, you don't come to the teaching, you're not part of the vigils, you're not part of the fasting prayers or that church, you have let the altar of God to be broken.
Kama huna utaratibu wa kutoa matoleo, sio ile ya mazoea, kwa sababu kuna ile ya mazoea, ile change ilipobaki baada ya kupanda daladala, ile change ilipobaki baada ya kununua mafuta ya gari lako, ile change iliyobaki baada ya kwenda sokoni, yani haikuwa kwenye budget kwamba wiki hii namtolea Mungu namna gani, mwezi huu namtolea Mungu namna gani.
If you're not this kind of schedule of giving your offering, not the familiarity offering, the familiarity offering, the balance remaining from the high, the balance remaining from what you bought earlier, the balance from coming from the market, it was not on the plan. This week, I'll give God this way. I'll give God in this way this month.
Isipokuwa kwa utaratibu huo, maana yake umeiacha madhabahu ya Bwana ivunjike.
Through that schedule, you're leaving the altar of God to be broken.
Kama huna utaratibu wa mifungo, kama huna utaratibu wa mikesha na hushirikiani na kanisa kwenye mambo kama hayo, umeiacha madhabahu ya Bwana iwe katika hali ya kuvunjika.
Without this kind of fasting schedule, vigil schedules, you don't part of the church in things like that. You are leaving the altar of the Lord to be broken.
Na ndiyo sababu unamwita Mungu kwa mambo yako, Mungu haonekani, kwa sababu Mungu ataonekana kwenye maisha yako kwenye madhabahu ile ambayo umeijenga sawa sawa na atakavyo yeye.
It is the reason you call God in your thing. God cannot be seen. You'll be seen in your life only on the altar that you have built according to the way he wants you to build.
Watu walipoijenga madhabahu, amesema kwenye hili andiko, ndipo nitakapokujilia na ndipo nitakapokubariki.
When people are building altars, he said in this scripture, it's where I'll come upon you and I will bless thee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nitakujilia ili unijue.
And I'll come to you so as you can know.
Unajua wokovu sivyo hivyo unavyodhani, ni jambo endelevu la Mungu kujifunua na kujifunua na kujifunua kwenye maisha yako.
You know salvation, it's not how you think it is. It's a continuous life. God revealing and revealing himself in your life.
Ni jambo endelevu la Mungu kuendelea kukufundisha njia zake.
It's a continuous thing. God to teach you his ways.
Anazo njia zake ambazo si njia za wanadamu.
He has his ways. They're not the ways of man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Usije ukadhani umejiunga na dini tena nyingine, utakuwa unapoteza.
Don't think you come to other religion. You will be losing.
Na ndio maana watu wengi wanangoja tuwe na masheria tuliyoyaandaa.
There's many people, they wait, but we can have laws.
Uvae namna hii, ule namna hii, uongee namna hii.
They should dress like this, eat like this, you should speak like this.
Wanadhani kwamba hivyo ndio wokovu.
That it is salvation.
Na wakikuta kanisa ambalo halina masheria sheria, wanadhani labda wanapotea, kwa sababu dini ina tabia ya kummiliki mtu, na kwa hiyo kumtawala kwa sheria na maongozi mengi magumu ambayo unajua toka mwanzo hayajawahi kumsaidia mtu yeyote.
A church without such laws, maybe they're also losing the way. Because religion, it possesses a person to rule by laws and directives. You know from the beginning, they have never helped any man.
Biblia inatufundisha hili agano jipya ni agano ambalo Mungu ataweka ndani ya mioyo yetu kumjua yeye na kumtii yeye katika ushirika wetu na Mungu.
The Bible teaches us in the New Testament, it is a testament God will put in our heart to know and obey him in the fellowship with God.
Sheria na maagizo, kanuni na sheria na nini na nini, makatazo na mambo mbalimbali hajawahi kumsaidia mwanadamu.
Laws and directives, commandments and all principles, together with all these, have never helped any man.
Angalia yule mtu wa Gerasi wa kitabu cha Mathayo Marko sura ya 5.
See the man of Gerasa, the book of Mark chapter 5.
Walikuwa wanamfunga minyororo ili angalau awe mtu mzuri.
They tie him with chains. At least he can be a normal man.
Minyororo haikumsaidia, aliikata, kwa sababu sio yeye, ni mtumwa wa kitu chenye nguvu kuliko yeye mwenyewe.
They could not hold him. He could break them. Because it is not him. He was a slave of something powerful more than him.
Kwa hiyo minyororo, mikatale na namna mbalimbali anazoweka mtu juu ya mwanadamu ili awe mzuri, haiwezekani.
So the power, all the bonds of that any man is keeping upon you, upon man, so as he can be a normal man, they cannot help him.
Ni Akakutana na Yesu wa Nazareti.
Until they meet Jesus of Nazareth.
Hakuhitaji minyororo tena, lakini akawa mtu mwema.
We don't need chains. But he became a good man.
Hakuhitaji msaada wa vitu vya kumfunga, lakini akawa mtu mwema.
He didn't need anything to tie him. But he became a good man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mambo yatatokea ndani baada ya Yesu kumweka huru mtu huyu.
Things happen from inside. When Jesus set that man free.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hatakuwa na akili yake mwenyewe, atakuwa na akili ya Yesu.
He don't have his own mind. He had the mind of Jesus.
Hatakuwa na utashi wake mwenyewe, atakuwa na utashi wa Mungu.
He won't have his own intelligence. He'll have Christ's intelligence.
Hatakuwa na maono yake mwenyewe, atakuwa na maono ya Mungu.
He won't have his own vision. He'll have God's vision.
Na huo ndio wokovu.
That is salvation.
Hebu mtu wa Mungu useme amen. Sasa nataka ukaone kinachotokea na maana ya wewe kuokoka na maana ya wewe kuijenga madhabahu.
Now, I want you to see what really happened and the meaning of you being born again. For you to build an altar.
Usisahau maandiko tulilolisoma Jumapili, tulilisoma na Jumanne, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30.
Don't forget what we read on Sunday. I read on Tuesday. First Kings 18 and verse 30.
Eliya nabii, Eliya Mtishbi, nabii wa Bwana ambaye alikuwa kwenye zamu wakati huo, alisema njoni kwangu, alisema nikaribieni mimi.
Elijah the prophet, Elijah the Tishbite, the prophet of God, he was on time at that time. He said, come unto me. He said, come close to me.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana ya taifa la Israel iliyokuwa imeharibika.
And he built an altar of the Lord, of the nation of Israel that was broken.
Na wale watu baadaye kwa muda mrefu walikuwa bado hawajamwona Mungu wa kweli, wakamuona in action, wakaanguka wakasujudu, kwa sababu amekuweko mtu mmoja tu aliyeijenga madhabahu ya Bwana, na Mungu aliyekuwa hajaonekana kwa muda mrefu akaonekana.
And those people later, for a long time, they had not seen a true God. They saw him in action. They bowed down and worshipped. Because one man, he built an altar of the Lord. And God was not seen a long time. He was seen.
Hebu sema amina.
Shout amen.
Sema tena amina. Na jangwa kwenye maisha yao, mapungufu kwenye maisha yao yakawa ndio mwisho wake, maana mvua itokanayo na baraka za Bwana ikaanza kunyesha juu ya nchi ya Israeli iliyokuwa imezuiliwa kwa muda mrefu.
And something in their lives, lacking in their lives, it was an end. Because the rain, the blessings of God, it rained upon Israel's land that was stopped for a long time.
Nataka nikwambie, ukishaanza kuwa mtu mwenye ushirika na Mungu na una agano naye vizuri, kwa sababu madhabahu maana yake agano.
I want to tell you, when you have fellowship with God, having a covenant with Him, because an altar, it means covenant.
Katika mambo mbalimbali unayoyafanya madhabahuni, unaweka agano na Mungu wako.
In different things that you do in the altar, you're putting a covenant with your God.
Kwa hiyo hilo ni agano.
It is a covenant.
Ni kama vile unavyoenda kwa waganga ukaambiwa kuchinja mbuzi, ukaambiwa kuchinja kondoo, ama kuchinja sijui kuku.
It's how you go to the witch doctors, go and slaughter a sheep, go and slaughter a goat, or even slaughter a hen.
Usidhani ni tamaa ya waganga ya kula nyama.
It's not their desire to eat flesh.
Hapo uelewe unatengeneza agano.
And you are making a covenant.
Unapoona unakatwa katwa, unachanjwa chale, usidhani ni kwamba tu ni kawaida.
When you're having marks in your body, it's just normal.
Hiyo ni damu yako inahitajika ihusike na agano fulani na miungu ulioenda kuiendea.
It is your blood is needed to connect an altar and the God that you have followed.
Sasa ukitaka uwe na Mungu, jenga madhabahu ya Bwana na hizo madhabahu zingine zote na hayo maagano mengine yote yatavunjika, kwa sababu umetengeneza madhabahu ya Bwana.
If you want to be with God, build the altar of God. And other altars and other covenants will be broken because you have made an altar of God.
Naomba uende pamoja na mimi kitabu hicho hicho Kutoka sura ya 23.
Just go together with me in the same book of Exodus, Exodus 23,
Tutaanza na mstari wa 20.
reading from verse 20.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ngoja nisome kutoka kwenye English Bible. I'm reading from the English Bible, King James.
Atasoma kwenye Biblia ya Kiingereza, tafsiri ya King James.
Biblia inasema, "Behold, I send an angel before thee."
And the Bible says, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako.
And because this translation uses the capital letter for the word angel, this was not a normal angel.
Kwenye hii tafsiri inatumia herufi kubwa kwenye neno malaika. Hakuwa malaika tu wa kawaida.
I send an angel before thee to keep thee in thy way and to bring thee into the place which I have prepared.
Mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani, akupeleke mahala nilipokutengenezea.
Beware of him and obey his voice.
Jitunzeni mbele yake, muisikie sauti yake, wala msimtie kisirani,
Provoke him not, for he will not pardon your transgressions, for my name is in him.
maana hata wasamehe makosa yenu, kwa jina langu limo ndani yake.
So this was not an ordinary angel.
Hakuwa malaika tu wa kawaida,
This was the pre-incarnate Christ,
alikuwa ni Yesu Kristo,
the angel of his presence.
alikuwa ni malaika wa uwepo wake.
Jesus Christ before incarnation.
Yesu Kristo kabla hajaja duniani.
He was sent to go with the Israelites.
Alitumwa kwenda na wana wa Israel.
This is what the Bible is saying.
Ndivyo Biblia inavyotuambia.
But if thou shalt indeed obey his voice and do all that I speak, then I will be an enemy unto thine enemies.
Lakini ukiisikia sauti yake na kuyatenda ambayo niyanenayo, ndipo nitakuwa adui kwa adui zako.
This is the echo
Hii ni sauti
of the same which God spoke to Abraham.
ambayo Mungu alisema na Ibrahim.
I will be an enemy to your enemies.
Nitakuwa adui kwa adui zako.
I will be the adversary of your adversaries.
Nitakuwa mtesi kwa watesi wako.
I'll fight your battles.
Nitapigana vita vyako.
Just obey me.
Wewe itii sauti yangu.
So if you obey that angel, the angel of his presence, your battles will never be your battles.
Ukimtii huyo malaika, huyo malaika wa uwepo wake, havitakuwa vita vyako wewe tena.
Your wars will never be your wars.
Havitakuwa vita vyako wewe tena.
He will fight for you because the name of the Lord is in him.
Atapigana kwa ajili yako. Maana jina la Bwana limo ndani yake.
You know the name of the Lord.
Unajua jina la Bwana, yeye ni Jehova Rafa.
He is Jehovah Rapha. The name of the Lord Jehovah Rapha is in him, which is deliverance, which is the name of redemption.
Neno Jehova Rafa limo ndani yake, ambayo ni ukombozi, ambayo ni jina la kukombozi,
It is the redemptive name.
ni jina la kukombolewa, ni Jehova Shalom, Jehova Nisi, Jehova Tsidkenu, Jehova Shama.
Jehovah Shalom, Jehovah Nisi, Jehovah Tsidkenu, Jehovah Shammah. The names of redemption are in that angel, the angel of redemption.
Haya ni majina ya ukombozi ambayo yamo ndani ya huyo malaika, malaika wa ukombozi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He will manifest, and when he manifests, there shall be redemption, because he comes to reveal his name, and his name is redemptive.
Atajidhihirisha, na akidhihirika huo utakuwa ni ukombozi, maana yeye anakuja aweze kuidhihirisha jina lake, na jina lake ni ukombozi.
When he reveals, redemption appears.
Anavyojifunua anaachilia ukombozi.
When he comes, we see deliverance.
Anapokuja tunaona ukombozi.
When he comes, we see the power of God.
Anapokuja tunaona nguvu ya Mungu.
When he comes, our enemies are averted.
Anaposhuka adui yetu anakimbia, magonjwa yote na laana yavunjika, kazi ya adui inavunjwa.
All curses are broken, and the works of the enemy are set at avail. Praise be his name.
Bwana Yesu asifiwe.
The name of the Lord is in him.
Jina la Bwana limo ndani yake.
Who is that one?
Yeye ni nani huyu?
That one is Jesus Christ.
Huyo ni Yesu Kristo.
The Bible here is saying, just obey him.
Biblia hapa inatuambia wewe mtii tu, na unapomtii yeye inahusiana na wewe kumwabudu Mungu.
And do you know obeying him includes you to worship the Lord, to worship him?
Kumwabudu yeye inamaanisha unainuka, unainua madhabahu kwa ajili yake, maana ambapo utamwabudu yeye
It means you raise, you erect an altar for him, for you worship him. There you'll be having an altar for him.
hapo utakuwa na madhabahu kwa ajili yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the book of Acts, chapter 17, verse 23, the people of that land had an altar with a name on it.
Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Matendo 17:23, watu katika nchi ile walikuwa na madhabahu yao na jina juu yake.
It was said to them, to the unknown God.
Ilikuwa inasema ni kwa Mungu asiyejulikana.
That altar had a name to the unknown God.
Hiyo madhabahu ilikuwa na jina, ni kwa Mungu asiyejulikana.
They were worshiping God they didn't know.
Walikuwa wanaabudu pale, lakini Mungu asiyemjua.
But you and me, we worship the Lord God we know.
Wewe na mimi tunamwabudu Mungu tunayemjua.
He has revealed himself in the name of Jesus.
Amejifunua mwenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
In the name of Jesus, in whom all the redemptive names of God
ambapo majina yote ya ukombozi ya Mungu yamo ndani yake, yanafunuliwa, yako hapo.
are incarnate, are revealed, are present. He comes for our redemption.
Anakuja kwa ajili ya ukombozi wetu.
Jesus Christ, the Son of the Most High God.
Huyu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu sana.
Can you shout hallelujah? Can you shout hallelujah to him?
Sema haleluya yenye nguvu.
Him alone is worth of praise and honor.
Peke yake anastahili sifa na heshima.
He's the Lord of Lords.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now hear what the word of God is saying.
Neno la Bwana hapa linasemaje?
Hallelujah.
Haleluya.
Thou shalt not bow down.
Wewe hautaabudu.
Oh, verse 23.
Mstari wa 23.
For mine angel shall go before thee
Kwa kuwa malaika wangu anatangulia mbele yako
and bring thee in unto the Amorites and the Hittites and the Perizzites, and the Canaanites, and the Hivites, and the Jebusites, and I will cut them off.
na kukufikishia kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Thou shalt not bow down to their gods, nor serve them, nor do after their works, but thou shalt utterly overthrow them, and quite break down their images.
Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa kati kati yako.
There shall nothing cast their young,
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
nor be barren in thy land.
wala aliyetasa katika nchi yako,
The number of thy days I will fulfill.
na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Hallelujah.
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 I will send my fear before thee, and I will destroy all the people to whom thou shalt come.
Nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote watakaokufikiria,
And I will make all thine enemies turn their backs unto thee.
nami nitawafanya adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
These words here,
Haya maneno tuliyosoma hapa
they mean only one thing.
yanamaanisha jambo moja peke yake.
Now I have saved you.
Sasa nimekwisha wakomboa,
You have become my people.
mmefanyika watu wangu.
And because you are my people, you will not be alone.
Kwa sababu nyinyi ni watu wangu, hamtakuwa peke yenu tena.
You will go with the angel of my presence, in whom my name is, and make sure you serve me.
Mtaenda na malaika wa uwepo wangu, ambako jina langu limo ndani yake, na nitahakikisha ya kwamba mnanitumikia mimi.
Do not serve other gods.
Msitumikie miungu mingine, nitumikieni mimi, niabuduni mimi.
Serve me. Worship me. But the other gods, overthrow them.
Lakini hii miungu mingine mtaiangamiza kabisa.
Cut down their pillars.
Angusheni nguzo zao na vipande vipande.
Desecrate them. That's what God was instructing the Israelites.
Ndicho ambacho Mungu alikuwa anawaelekeza wana wa Israeli.
What does it mean?
Je, inamaanisha nini?
Build an altar unto me.
Jenga madhabahu kwa ajili yangu mimi Mungu.
And when you have a relationship with me through the altar, this is what will happen.
Pale ambapo unakuwa na uhusiano na Mungu na mimi kupitia madhabahu, hiki lazima kitokee.
Your food will be blessed.
Chakula chako nitakibariki, maji yako nitayabariki pia.
Your water will be blessed. And I will take away sickness from the midst of thee.
Nitaondoa magonjwa katikati yenu.
And there shall be none amongst you who will cast their young.
Hapatakuwa na yeyote kati yenu mwenye kuharibu mimba, wala hata katika mifugo yenu hawatakuwa tasa, na hata siku zako nitazitimiza.
None. Even your animals will never be barren. And your days will be long. You will not be sick, and you shall be well, and you shall have a long life.
Hautakuwa na magonjwa, utakuwa na afya tele, utakuwa na maisha marefu.
But what is the instruction?
Lakini je, agizo ni nini?
What is the condition?
Je, agizo ni nini?
Build me an altar.
Nijengee mimi Mungu madhabahu, niabudu mimi na sio Mungu mwingine.
Worship me and no other. And see what will happen.
Uone ambacho kinakwenda kutokea ukiwa na vita.
When you have battles, the angel of my presence will fight on your behalf.
Malaika wa uwepo wangu watapigana kwa niaba yako.
When you do any business, the angel of my presence will make circumstance for you to prosper.
Ukiwa na biashara yoyote, malaika wa uwepo wangu atafanya mazingira yako wewe kufanikiwa.
And when you are sick, the angel of my presence will work a work of healing you.
Na unapougua, huyu malaika uwepo wangu atafanya kazi ya uponyaji katika maisha yako.
In fact, those diseases, before they are diseases amongst you, will be taken away.
Hayo magonjwa kabla hajawa magonjwa kati yenu, yataondolewa kati yenu.
But just worship me.
Lakini niabudu tu mimi, nijengee madhabahu.
Just build an altar. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, unachotakiwa kufanya badala ya kuhangaika hivi na hivi, kujiuliza ni kwa nini jambo fulani na jambo fulani halifanyiki, wewe fanya jambo moja kwa uaminifu.
Listen, what you're supposed to do instead of moving here and there, why this is not happening, just do one thing faithfully.
Mwabudu Mungu wako, sio tu kwa kuja tu kanisani peke yake, kwa kuamua kabisa kwamba una uhusiano naye.
Worship your God. Not only coming to church only, deciding from your heart, having a fellowship with God.
Kwa hiyo unavyokuja mwabudu, unavyokuwa nyumbani fanya maombi, unavyokuja mwabudu, Omba, fanya mambo mbalimbali, toa sadaka, wakati mwingine funga, kwa sababu moyo wako huwa unakuelekeza vitu vya kufanya.
When you come to worship, when you pray at home, Pray. Do different things. Give your offerings. Sometimes even fast. The way we are directed to do your things.
Mbona kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 tunaambiwa manabii, waalimu na watu wengine walikuwepo Antiokia, ambako ndiko kanisa lilianza kuitwa Wakristo.
The book of Acts 13, we are told the prophet, the teachers, and other people, they were in Antioch. It's where the church was beginning to be called Christ.
Walikuwa wamekusanyika ili wafunge na kuomba, sio kwa sababu ya kupona magonjwa, sio kwa sababu ya kupata pesa, bali kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
They were gathering together so as they can fast and to pray, not to be healed the disease, not to get money, but because just to worship God.
Kwa hiyo madhabahu iliinuliwa, tofauti na wale wengine waliokuwa na madhabahu ya Mungu asiyejulikana.
An altar was erected there. Apart from others, a God, a non-God, they knew their God through Jesus Christ, and they had to worship him by fasting, by praying.
Hawa walikuwa wanamjua Mungu kupitia Yesu Kristo, na wakaamua kumwabudu kwa kufunga, kwa kuomba. Ukifanya hivyo, mtu wa Mungu, angalia maneno ya Mungu yanasema hapa, Mungu atabariki chakula chako, Mungu atabariki maji unayoyanywa.
When you do these things, look how the word of God says. He's going to bless your meal. He's going to bless your water.
Hautakuwa mgonjwa kutokana na chakula unachokula, na tena ataondoa magonjwa kutoka katikati yako.
You won't be sick from what you eat. He take away disease among us too.
Tena atazuia usiwe na shida ya kupoteza watoto kwa kuharibu mimba, wala pia hautakufa mapema ukiwa bado kijana.
He will stop for you to lose the young ones. You won't die a premature death.
Utaishi maisha marefu.
You live a fulfilled life.
Ndivyo Mungu anavyosema.
That's what God says.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ina maana uchumi wako, familia yako, biashara zako, shughuli zako zipo covered unavyokuwa katika ibada na Mungu.
It means your income, your family, your businesses, all your dealings, they are all covered when you're in the service together with God.
Ngoja nikwambie wewe mwingine, kwa sababu kabla hujaokoka inawezekana ulikuwa unakwenda kwa waganga kutafuta nguvu ya biashara, labda kutafuta nguvu ya ofisini, labda kutafuta nguvu ya mapenzi, upendo na mume wako au na mke wako.
Let me tell you too something. Before you're born again, maybe you'd go for the witch doctors to go and get the power for your business, or to get the power in your office, to get power for love, to be loved by your husband or your wife.
Lakini kwa sasa umeshamgeukia Mungu.
But now, you have turned to true God.
Elewa, hauko peke yako, yuko asiyeonekana.
You are no longer alone. There's the unseen person.
Mara zote nimekuwa nakwambia hauko peke yako.
At times I always tell you, you are not alone.
There is an unseen factor katika mambo yako.
Yuko yeye asiyeonekana. In all your doings, in the office,
Uko ofisini, lakini yuko asiyeonekana pamoja na wewe ofisini.
there is unseen factor. Together with you in the office, in the market, there is unseen factor.
Uko sokoni, yuko asiyeonekana pamoja na wewe ofisini.
Together with you in the office.
Umeolewa kwenye familia ambayo wote hawakupendi, usiogope, yuko asiyeonekana ambaye atakuwepo wanapopanga kuweka sumu kwenye chakula chako.
You are married in a family, they don't even love you. Do not fear. There is unseen factor that will be when they want to plot to put poison in your food.
Yuko asiyeonekana ambaye hata ruhusu kile hicho chakula kitamwagika tu.
There's unseen factor. He won't allow you to eat the food. It will pour out.
Yuko asiyeonekana anayefanya kazi usiku na mchana.
There is unseen factor who works day and night.
Uzuri yeye halali, uzuri yeye hasinzii, anaendelea kukulinda na kutunza maisha yako.
He does not slumber. He does not sleep. He guards you and to keep your life.
Wewe unachotakiwa ujenge madhabahu yake, uwe unamwabudu, basi ni hicho tu.
What you're supposed to do, just build his altar and keep on worshiping him. Just that. Just that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Shuleni watoto watafanikiwa, wewe mwenyewe utafanikiwa, afya yako itakaa sawa.
At school, your kids will prosper. You will also prosper in your work. Your health will be well.
Ni swala la kujenga madhabahu.
It is only building an altar.
Na hii inakujaje?
How does it come?
Biblia inasema utatakiwa kutii.
As the Bible says, you're supposed to obey.
Utatakiwa kutii yale ambayo anayasema, maana hauko peke yako, uko pamoja naye.
You're supposed to obey what he says. Because you're no longer alone. You're together with him.
Huwezi ukaniambia kwamba anakuambia sawa tu kwa sababu na wageni usiende kanisani.
You can't just tell me. You say, okay, because you have visitors, don't go to church.
Anakuambia sawa tu kwa sababu sasa hivi mambo hivi na hivi, usiende na sadaka kanisani.
Okay. Because now it is this and this. Don't give your offering to church.
Huwezi ukaniambia anakuambia sawa tu Uishi maisha hayo unayoishi sasa.
You can't tell me. He says It is okay. Live your life anyhowly.
Unaelewa kabisa usipofanya sawasawa, iko sauti inayosema na wewe, unatakiwa kuitii.
You understand surely, if you don't do according, there's a voice speaking to you. Supposed to obey it.
Ndio maana ya kujenga madhabahu.
That's the meaning of building an altar.
Uko mbele za Bwana, yeye anataka mambo fulani ayafanye kupitia maisha yako.
You are before the Lord. He wants certain things to do through your life.
Kwa hiyo wewe unajiepusha na yote anayokuambia usiyafanye.
You're just taking away yourself. What he's saying not to do them.
Wewe unayafanya yote anayokuambia uyafanye.
You're doing all that that he wants you to do.
Hapo ndipo kuijenga madhabahu.
That is how we build altars.
Hebu angalia kitabu cha Kutoka sura ya 15 na ule mstari wa 26.
In the same book of Exodus, chapter 15 and verse 26.
Biblia inasemaje?
What does the Bible say?
And said, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God,
Kwamba utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
and wilt do that which is right in his sight, and wilt give ear to his commandments, and keep all his statutes, I'll put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee.
na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyoyatia Wamisri, kwa kuwa mimi ni Bwana nikuponyaye.
I am the Lord that healeth thee.
Mimi ni Bwana nikuponyaye.
Yeye ni Mungu atuponyaye, ila tu wewe umwabudu, wewe usikie sauti yake, ufanye yale anayokuambia, anayokuagiza.
He is the Lord that heals you. But just worship him. Just hear his voice. Do according to what he tells you, what he commands you.
Sasa hili neno linamaanisha kuna mambo mengine hayatatokea papo kwa papo.
This word means there are other things, they won't appear there and then.
Watu wengine wanakuja kanisani kutaka msaada na tunawaombea.
Some of us, we come to church to want help, and we pray for them.
Sasa wengine wanapoona mabadiliko hayajatokea hapo kwa hapo, wanadhani bado haijafanyika.
But others, when they see that change not there, there and then, they think it is not done.
Kuna mambo Mungu atangoja wewe utii anachosema, uanze kuishi anavyokuelekeza.
Some things God will wait for you to obey what he says. Live according to his will.
Inawezekana sasa hivi unaonewa na mapepo, inawezekana sasa hivi unaonewa na wachawi.
You're tormented by demons. You're tormented by witches.
Iko madhabahu imeinuliwa kinyume cha maisha yako, kwa sababu wewe hauendelei na njia ulizokuwa unaendelea nazo mwanzo.
And others raised against your life. You're not doing to your old ways.
Wale watendakazi wa Ibilisi wamekulia 210.
The workers of the devil, they
Hicho Kiswahili cha kisasa hicho. Wameamua kufanya jambo kwa makini, kuhakikisha kwamba makusudi ya kwao yanatimia, na wewe haufanikiwi, ili urudi kwenye njia zako za mwanzo.
have planned to do something just carefully, intently, so that they can fulfill the intention. And you don't prosper. So you can go to your old ways.
Sasa wewe unatakiwa kusimama sasa.
What you're supposed to do,
Umeshajua huyu Mungu ni Mungu anayeponya.
you know he's the God that healeth.
Hata kama hujaona wewe ukipona, lakini umeona wengine wamepona.
Even if you don't see you're being healed, others are being healed.
Kama wengine wamepona, Mungu huyo si Mungu mwenye upendeleo.
If others were healed, God is not respecter of man.
Halafu huyo Mungu si Mungu anayebadilika.
He's not a changing God.
Kama aliponya watu kwenye Biblia, kama ameponya watu jana na wengine unawajua, hata acha kukuponya.
If he healed people in the Bible, if he healed yesterday, and others you know them, he won't not to heal you.
Mimi niliona siku moja tulikuwa tunahudumu Mpwapwa, mama mmoja aliyekuwa na ule ugonjwa wa kushindwa kujizuia mkojo unaotokana na uzazi mbaya.
I saw this one day. We were ministering in Mpwapwa. One mama, she had a disease of not to restrain the urine. It is called fistula.
Sasa yenyewe ilikuwa inakuja kwa mkojo, inakuja pia na kwa haja kubwa.
Now that, it used to come through urine and even by long calls.
Na mama mwingine yeye ilikuwa ni mkojo tu.
And it was only through urine.
Tuliomba kwa ajili yao na walipona papo kwa papo.
We prayed for them and they were healed there and then.
Lakini unaweza usipone papo kwa papo.
You may not be healed there and then.
Mimi nimeona watu wakipona kansa, ukimwi.
I have seen people being healed. Cancer, HIV.
Sio kwamba nimesoma habari zao, sio kwamba nimesikia watu wengine wakitumika.
I have not read their news. I have not had other people being ministered.
Nimeona mimi kwa mikono yangu Mungu anafanya namna hiyo.
I have seen by my own hands. God does like that.
Lakini unapoona kana kwamba haiwi, usidhani kwamba haijafanyika.
It's like it's not becoming. Don't think it is not done.
Wewe endelea kumwabudu, jenga madhabahu.
Keep on worshiping him and build his altar.
Wewe ulikuwa unachukua fedha unapeleka kwa waganga, leo leta fedha madhabahuni.
You took money to the witch doctors. Bring your money to the altar.
Wewe ulikuwa unakwenda kukaa kwenye pombe kila siku unaachia 30,000 huko.
You used to stay in a place of drunken places. 30, you give 30,000 per day.
Leo njoo kanisani na fedha hizo hizo, unaijenga madhabahu ya Bwana kama inavyosema Warumi sura ya 6, kwamba kama ulivyokuwa unajitoa mwili wako kutumika kwa ajili ya ulimwengu wa giza, sasa utoe mwili wako kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Come with the same money in the church. Build the altar of God. Romans chapter 6. The way you used to give your body to be used by the darkness power, give the same body to be used by the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mstari wa 16 na kuendelea, sura ya 6 kitabu cha Warumi.
Verse 16 moving forward. Romans 6:16.
Kama ulivyokuwa unatumika huko, sasa anza kutumika kwa ufalme wa Mungu.
How you were used before, now use your body to the same kingdom.
Yaani fanya tu kwa uaminifu, utashangaa tumbo halizai kwa sababu liliharibiwa na mambo uliyokuwa unayafanya huko nyuma.
Do it faithfully. You'll see your barren stomach because it was destroyed by what you did before.
Lakini neema ya Mungu kwa sababu ya kuja kuwepo madhabahuni, utashangaa kitakachotokea.
The grace of God coming to the altar, you'll see what happens.
Inawezekana mikono yako imeharibiwa, kila unachofanya fedha haikai, lakini wewe anza tu kuijenga hiyo madhabahu.
Maybe your hands are being destroyed. Whatever you touch, man does not stay there. Keep on building that altar now.
Njoo kwa uaminifu ibadani.
Come faithful to church.
Kila kunapokuwa ni wakati wa ibada, njoo.
At the time of service, just come.
Unajua dhabihu yoyote ina gharama.
Any sacrifice, it has cost.
Usidhani kumtumikia Mungu ni jambo rahisi.
Don't think serving God, it is an easy thing.
Wakati mwingine amua tu kugharamika kwa ajili ya Mungu wako.
Some other time, just decide and incur cost for your God.
Sina nauli, anza mapema, tembea.
I don't have the fare. Start walking early in the morning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sina wa kumwachia duka langu, funga.
I can't leave anyone to the shop. Just close it.
Mbona wale watu wengine wanafanya?
Others, they do the same.
Fanya hivyo.
Do the same.
Unadhani kwamba ndio utapoteza kwa kufunga duka lako siku mbili tu?
Do you think you'll lose by closing your shop for 2 days? You will lose nothing.
Hutapoteza. Onyesha kwamba unamwabudu Mungu kwa mambo yako, ili Mungu aje upande wako.
Show that you worship God with all your things, so as God can come to your side.
Atakujiliaje wakati huiweki dhabihu ya maisha yako?
How will he come to your side? You don't get the sacrifice of your life. How will he come?
Atakujiliaje wakati hujamjengea dhabihu madhabahu?
You have not built an altar for him.
Atakubarikije?
How will he bless you?
Atakuongezaje wakati wewe huonyeshi sacrifice?
How will he increase you? You don't even show your sacrifice.
Mimi ni Mungu nikuponyaye, lakini nitii.
I am the Lord that heals you. But obey me.
Mimi ni Mungu nikuponyaye, lakini sikia sauti yangu.
I am the Lord that heals you. Hearken to my voice.
Hivyo tu utashangaa shida yako mara inaondoka, tatizo lako mara linaondoka.
Just that. You'll be amazed. Your trouble depart from you. Your issue is leaving you.
Ninao ushahidi.
I have a testimony.
Siku moja alikuja kanisani hapa, ni zamani sana, dada mmoja aliyesema, mimi nina majini matano,
One day, I came to the church. It's an old time. One lady, she said, I have 5 demons.
nimekuja hapa nikijua kuna siku yatapiga makelele, halafu mtaniombea ili yaondoke.
I have come here knowing there is one day they'll scream out and you pray for me so as they can depart from my body.
Sasa mbona umeshakuwa ni muda mrefu bado sijaona hicho?
And now, it is a long time. I have not screamed yet.
Nikamuuliza, kwani shida uliyokuwa nayo ilikuwa nini?
I asked her, what was the issue that you had?
Akasema ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
It was this, it was that, it was this.
Sasa hiyo shida bado ipo?
Do you still feel the same?
Imeisha toka nimeanza kusali hapa.
It is gone if I am coming here.
Hiyo shida haipo.
It is no longer there with me.
Sasa kama haipo, maana yake iliyokuwa inasababisha hiyo shida na yenyewe yameondoka.
If it is not there, what was causing the trouble, they have also left your body.
Yaani msiweke kukariri.
Don't just cram.
Lazima kila ukienda kanisani wafanye kazi ya kutoa mapepo.
Every time you go to church, they have to rebuke out demons.
Unachotakiwa wewe, ijenge madhabahu.
What you're supposed to do, it is building an altar.
Wewe ukisha kuja tu, yani ukawa mwaminifu, mapepo hayatakaa.
When you just come, be faithful. Demons cannot dwell.
Kama italazimu tuyatoe kwa nguvu, tutayatoa kwa nguvu.
They'll maybe force them to go out. They will come out forcefully.
Lakini mara nyingi hata yakitolewa kwa nguvu, wakati wewe unaendelea na maisha yako ya zamani, yale mapepo yanapenda hayo maisha.
But many times, when they're being forced out, when you keep on doing your own life, they love that life.
Hayo aina ya maisha utakayokuwa unaishi ndio chakula cha hayo mapepo.
That kind of life you're living before. It is what they feed on.
Yataendelea kuwepo hata kama yalifukuzwa.
They keep on being there, even if they were chased away before.
Maana sisi tunayafukuza, ila wewe unayakaribisha kwa aina ya maisha unayotaka.
Yes, we chase them away, but you invite them back through their life you're living.
Kuna Mungu unamtaka, lakini unamkataa kwa aina ya maisha unayoishi.
There is a God you want, but you reject him through the life you're living.
Sijui unaelewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivyo tu.
It is just that.
Ninachosema kirahisi kabisa ni hivi: Unaweza kuhangaika kutafuta baraka huku na huku, hizo baraka zisije, lakini unachotakiwa kufanya ni hiki tu, jenga madhabahu.
I'm saying very easily, it is You can just go and look for blessings everywhere. And the blessing not to come your way. What you're supposed to do is only one. Just build an altar.
Maana yake kuwa mwaminifu tu hapa kanisani.
Be faithful here at church.
Ni Jumanne, njoo ibadani.
Tuesday, come to the service.
Ni Alhamisi, huna sababu ya kutokuja, njoo.
Thursday, just come to the service.
Kama una sababu umebanwa kweli kwa namna inayoeleweka, basi usije.
You have a reason in what you're doing? Okay, don't come.
Lakini kwenye mambo ambayo wewe una uwezo nayo, njoo.
In what you're able to do, just come.
Unavyokuja ukasikia neno, ukaombewa, hayo mambo yote umesikia kilichotokea hapa.
When you come and hear the word and you be prayed for, all these things, you've heard what has happened here.
Wewe nitumikie tu.
It just serve me
Magonjwa nitayaondoa, mifugo yako nitaifanya izae, wewe mwenyewe watoto wako watakuwa vizuri, wewe mwenyewe utakuwa na afya, wewe mwenyewe utafanikiwa.
and take away all your disease and your cattle. They will just multiply. And yourself, your children, they'll be well. And yourself, you'll have a good health. You prosper.
Malaika wangu atakwenda na wewe, yeye atapigana vita unavyopigana navyo.
My angel will go together with you. He will fight your battles.
Yaani umelala, watu wanakuja kuloga, yeye atapiga hao bila wewe hata kujua.
You see people coming to bewitch you. He will fight them without even you knowing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe ijenge madhabahu, liamini neno lake, na mambo yako hayatakuwa na shida kabisa.
Just build the altar. Believe his word. Your things will not have any trouble. Surely.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Muda wetu hautoshi kuendelea na ujumbe wote, lakini naomba tu unyoshe mikono yako miwili juu.
Our time is not enough for us to finish. Just raise your two hands.
Nyosha tu mikono yako miwili juu.
Just raise your two hands wherever you are.
Usifunge kwanza macho yako wakati nitakuwa nakusomea andiko hili.
Don't close your eyes as I read this scripture for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nitasoma kutoka kwenye Biblia ya Kiswahili, kitabu cha Yeremia
I will read from the Swahili Bible. This is the good book of Jeremiah.
sura ya 30.
Jeremiah chapter 30.
Biblia inasema,
And the Bible says,
nitasoma mstari wa 8.
I'll read verses 8.
Haya ni maneno ya unabii wakati wa milenia,
These words, prophetic word in the time of millennia.
lakini imani hutupeleka kwenye mambo hayo tuyaone katika maisha yetu sasa.
Faith takes us to these things, to see them in our lives now.
Anasema hivi, na itakuwa katika siku ile
It says, it shall come to pass
baada ya Yesu kuwa amekufa msalabani na kufufuka.
after Christ dying and rising from the death.
Ingawaje nazungumza habari ya milenia, lakini kwa sababu haya maandiko yameandikwa na tunayasoma sisi leo, basi siku ile baada ya Yesu kufa na kufufuka, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira, nira yake itoke shingoni mwako, ile nira ya kichawi iliyokuwa inaiba fedha yako, ile nira ya kichawi iliyokuwa inaua watoto wako tumboni kabla hawajazaliwa au wakishazaliwa, ile nira iliyokuwa inazuia usipate kazi, ile nira iliyokuwa inazuia usiolewe, ile nira iliyokuwa inaharibu ndoa yako, ile nira iliyokuwa inafanya bosi asikupende na benefits zako ampe mtu mwingine, nitaivunja hiyo nira
Speaking about the millennium news here, the scripture were written. We read them today. After Christ dying and resurrecting, says the Lord of hosts, I will break his yoke for off from his neck. The witch yoke, stealing your money. That witch yoke, killing your children in your stomach before they are born, after they're being born. The yoke for you not to get the employment. Yoke for you not to marry. The yoke destroying your marriage. That your boss not to love you. Not to get your own benefit. I'll break that yoke
na nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha.
and I'll burst thy bond. Strangers shall no more serve themselves.
Hautatumikishwa na mapepo yanayoiba fedha yako kwa chuma ulete, yanayoharibu mafanikio yako kwa majini.
You won't be enslaved by demons. They steal your money. They destroy your prosperity.
Wewe ameviondoa hivyo vifungo na hautatumikishwa tena.
He has taken away all the bondage. You won't be enslaved anymore.
Neno la Mungu linasema, bali watamtumikia Bwana, watamtumikia Bwana.
The word of God says, but they shall serve the Lord. They shall serve the Lord.
Kama tulivyosema kwenye Kutoka, wewe ukimtumikia Bwana Mungu wako, yeye ataponya chakula.
How we said in Exodus, when you serve the Lord your God, He's going to heal your food.
Natamka chakula chako kipone.
Your food to be healed.
Kila unachokila, kila unachokila kiponywe kwa jina la Yesu.
Whatever you eat, whatever you eat, to be healed in the name of Jesus.
Kila unachokunywa na kiponywe kwa jina la Yesu.
Whatever you drink, I heal them in the name of Jesus to fulfill his word.
Bwana akatimiliza neno lake la agano kwamba hata ukila vitu vya kufisha havitakudhuru.
If you eat the poisonous food, they won't bring harm to you.
Bwana asikuache mikononi mwa wasiokutaka, mikononi mwa wale wasiokupenda, wakataka kuharibu maisha yako kwa sumu na kwa kanuni zingine.
Lord, not to live in the hand of those who don't love you. Hand of those who don't even love you. Who want to destroy your life by poison and other things.
Bwana akakuponye navyo.
Lord, to heal you.
Bwana akakuponye navyo kwa jina la Yesu.
The Lord to heal you with that. In the name of Jesus.
Bwana akakuponye navyo kwa jina la Yesu.
To heal you with all those things. In the name of Of Jesus.
kwa maana umechagua kumtumikia.
You have chosen to serve him.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mstari wa 16, basi watu wote wakulao wataliwa.
And verse 16. Therefore all that they devour, they shall be devoured.
Natamka kwa jina la Yesu, nikiwa katika upako wa Roho wa Bwana, yeyote akulaye ataliwa.
In the name of Jesus. In the anointing of the Holy Spirit. Whoever devours you, he shall be devoured.
Yeyote akulogae analoga kwa ajili ya kuangamia kwake.
Oh, whoever bewitches you, he shall be bewitched because of himself.
Yeyote anayepanga mabaya kinyume na wewe, kwa neno hili ataliwa.
Whoever plans bad against your life, but this one will be devoured.
Nasema kwa neno hili ataliwa.
He shall be devoured.
Rekotariarabakosinda. I prophesy in the name of Jesus, any evil hand against you is cut asunder.
Na kutabiria kwa jina la Yesu, kila mkono wa uovu juu yako unakatwa kabisa.
Any evil hand against you is cut asunder in Jesus' name.
Kila mkono kinyume na wewe unaharibiwa sasa. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Oh, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, the Son of the living God.
Wow, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Itatokea kwako kama ilivyotokea kwa Meshach, Shadrach na Abednego.
It will happen to you. It happened to Meshach, Abednego.
Wale waliowazia mabaya, hao ndio walioangamia.
The one who wanted to bad things to them. They are the one who were destroyed.
Itatokea kwako kama kwa Daniel, wale waliowazia mabaya ndicho kilichotokea kwao.
It will happen to you. They planned bad to them. It will happen to them.
Lakini hivyo schemes za watu, mipango mibaya na hila za wanadamu hazitatimia maishani mwako, kwa maana asema Bwana, wale wakulao wataliwa, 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 wale wachukuao fedha yako kwa uongo wataliwa, wataharibiwa kwa mkono wa Bwana katika jina la Yesu.
All the evil schemes, all the blood schemes, all the man, they shall not fulfill in your life. Says the Lord. Who devour shall be devoured. They shall be devoured. They shall be devoured. They shall be devoured. They shall be devoured. Who they take your money, they shall be devoured. They shall be devoured. They shall be the hand of God. In the name of Jesus.
Rekotarababosa rindoriarabakosinda rekona ramayanda remenderebekama irabo. Hao wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa.
They shall be devoured. And all your enemies, they shall be bound.
Oriamandora babasaka, kwani hujasahau?
Have you forgotten?
Kwani umesahau?
Do you forget?
Mungu alisema, ikiwa wewe Ibrahimu utatoka kwenye nchi ya baba yako, utatoka kwenye nchi ya jamaa zako na kwenda kule ninakokuonyesha, mimi nitakuwa adui wa adui zako.
God said, if you, Abraham, come from the land of your father, come from the land of your relatives, go where I take you, enemy of your enemies.
Kwani umesahau Mungu alivyosema kwa kinywa cha Musa kwa wana wa Israeli, ikiwa utamsikia na kumtii huyo malaika atakayekwenda kati yako, mimi nitakuwa adui wa adui yako.
Have you forgotten? He said by your mouth, the Israelites, if you hearken my voice and obey that enemy who is going to go before you, enemy to your enemies.
Neno la Mungu linasema, nami natamka sasa kwa mamlaka katika jina la Yesu, kila adui yako ameharibiwa, anafungwa, hautamuona.
The word of God says, I declare now, by the power of the name of Jesus, all the enemies, they have been destroyed, they have been burnt. You shall never see them.
Utamtafuta lakini hautamuona, utamtafuta lakini hautamuona.
You shall seek them. You shall not see them. Oh, you shall look for them. You shall not see them.
Isaya 41 na mstari wa 11 unasema, utawatafuta waliokuchukia, utawatafuta waliokuonea mabaya, hautawaona, hautawaona.
Isaiah 41 and verse 11. Seek the one who hated you, the one who wanted to kill you. You shall not see them. Oh, you shall not see them.
Natamka kwa jina la Yesu wa Nazareti, aliyetaka ufe hautamuona, aliyetaka uachike hautamuona, aliyetaka ufukuze kazi hautamuona.
In the name of Jesus, who wanted you to die, you shall never see them. To be divorced, you shall not see them. To be tested of your work, you shall not see them.
Itakuwa hivyo maishani mwako, ila wewe umtumikie Bwana Mungu wako tu.
To be in your life, only serve the Lord your God.
Wewe umtumikie Bwana Mungu wako.
Serve the Lord your God.
This is the condition.
Hii ndiyo sharti.
Just serve the Lord your God.
Mtumikie Bwana Mungu wako.
Just serve the Lord your God, and your enemies shall be no more, for they shall become the enemies of your God.
Wewe mtumikie Bwana Mungu wako, na maadui zako hawataonekana, hawatakuwa kama maadui wa Mungu wako, watakuwa adui wa Mungu wako.
They shall become the enemies of your God. Rekotariarabakosinda.
Yeleleboziana makaya rebo washakara basika ina makuri ya bayanda relelebozi katamayena.
Yandoria bakasanda. Rekota riarabakosinda. Rikando na ramakosinda. Raise your 2 feet.
Inua tu mikono yako, inua mikono yako, simama katika miguu yako.
Raise upon your 2 feet. Raise upon your 2 feet and raise your hands.
Oh, inua mikono yako.
In the name of Jesus, I bless your business.
Oh, katika jina la Yesu. Naibariki biashara yako, naibariki biashara yako, uwe na utele wa wateja.
I bless your business with the abundance of customers. I bless your business with the abundance of customers.
Nabariki Biashara yako uwe na utele wa wateja.
I bless your life with godly favor, with divine favor in the name of Jesus.
Nabariki maisha yako uwe na kibali cha Mungu, kibali cha kiungu kwa jina la Yesu.
Nami nageuza mambo yote yaliyokuwa sio sawa katika maisha yako yawe ushuhuda.
I turn all things that are against you in your life to be testimony.
Kwa kuwa umemtumikia Bwana Mungu wako, utakuwa na uona wema wa Mungu, utauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai.
Because you serve the Lord, which the goodness of God. You shall see the goodness of God in the land of the living.
Kila ulichokiona ni kigumu kinageuzwa kwa mkono wa Bwana.
Oh, whatever you see hard, it is being done by the hand of God.
Kila ulichokiona kigumu kinageuzwa kwa mkono wa Bwana.
What you see was hard, it is being done by the hand of God.
Rekota rababosa yekona na ramayende ramabosaka rakota riabakosinda rikato riabakosinda rikana ramayanda andarababosa rekotarababose reketerebekosinda. Kwani Mungu wako sio Mungu?
Is your God not your God?
Kwani Mungu wako sio Mungu?
Is he not God?
Hata unaogopa, hata unaogopa, unaogopa wauao wanadamu, unaogopa waharibuo mambo ya wanadamu.
That you fear, that you fear, you fear, you fear the one destroying.
Kwani Mungu wako sio Mungu?
Is it your God, God?
Bwana asema, yeyote ainuaye mkono wake kinyume na wewe, nitaukata mkono wake, nitaukata mkono wake, nitaukata mkono wake, nitaukata mkono wake.
Oh, he says, whoever raises his hand against you, I shall cut the hand. I shall cut the hand. Oh, I'm going to cut the hand. I'm going to cut the hand.
Wewe ni abudu, wewe ni heshimu, wewe jenga madhabahu yangu, ukaniabudu hapo, ukanitolee dhabihu zako hapo, nami nitaonekana katika maisha yako.
Just worship me. Oh, honor me. Build my altar and to worship me and to give my sacrifice. I'm going to be seen, oh, in your life.
Kandarababosa rekota riarabakosinda rikana ramayanda remendo riarabakosika akata riabakosinda yekota riarabakosinda yekonda na ramainda andere begosha kana ramainda rikana ramayanda remendo riarabakosinda. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I can sense in the realm of the spirit there is a lady here with a problem.
Ninasikia katika ulimwengu wa roho yuko mwanamke hapa ana shida.
You have a problem.
Unayo shida.
I feel like it is not healthy to speak it.
Naona kama sio sawa kuisema saizi mbele za watu.
Lakini ninavyozungumza, wewe unalijua hilo tatizo.
But as I'm speaking, you know that trouble you have in your body.
Ni katika hali yako ya uanamke.
It is in your womanly situation.
Limekuwa ni jambo gumu.
It has been a difficult thing.
Umetafuta liondoke.
You have suffered it to go away.
Moyo wako umekata tamaa.
You have given up.
Kwa uhalisi kabisa, sio muda mrefu, wiki hii hii ulipokuwa unawaza, ulikuwa unalia.
It is not a long time. You are thinking and you are crying about it.
Bwana anasema ameona kilio chako na shida yako inaondoka.
And the Lord said, He has heard your cry. Your trouble is leaving you.
Kama unaelewa ninachozungumza kwamba kinahusu maisha yako, hebu njoo hapa mbele.
If you know what I am saying, it is about your life. Just come here forward.
Njoo tu hapa mbele.
Just come forward.
Njoo tu hapa mbele.
Boldly come forward.
Rekontana ramakusinda remento riarabakosika rikato riemakosinda yemonta riarabakosika rekota riamakosinda rabakama ilabo remendo riarabakosinda. Raise your two hands.
Inua tu mikono yako juu.
Raise your two hands.
Inua mikono yako miwili juu.
In the name of Jesus, the Son of the living God.
Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Karia basikente na remekulira rebosa kanda na ramainda.
Yekededededebosa. Inamayando robobosika. Karababasharabosaka.
Unajua, kwa wewe hapa, kinachokuja hicho unachokiona ni ishara ya maonezi ya kichawi. Mkono wa Mungu uko juu yako leo, na shida hii hutaiona tena.
The hand of God is upon you now. You shall never see it again.
Shida hii hutaiona tena.
You shall never see it again.
Ninang'oa pando la wabaya, ninang'oa makusudi ya adui maishani mwako.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Funguka ukawekwe huru, ukawekwe huru katika jina la Yesu wa Nazareti.
A part in the name of Jesus. And be free. In the name of Jesus.
Mkono wa Mungu ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo.
The hand of the Lord be upon you. In the name of Jesus.
Rekotariarabakosina.
Ina mama mama mama.
Funguka mwanamke, neema ya Bwana ikawe juu yako katika jina la Yesu wa Nazareti.
Yedededeboza. Yeketekedebosha. Yandoria mama yantorobosaya.
Rentoriarabakosinda. In the name of Jesus, the Son of the living God, you are set free.
Ekerebosaya. Rama yantorobosika. Yandoria baba yandoria babasa.
You are set free.
Ekerebashaya. Umewekwa huru.
You are set free in Jesus' mighty name.
Oh, umewekwa huru mama. Katika jina la uweza la Yesu.
In the name of Jesus, the Son of the living God.
Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Karia basiketerebekosinda.
Yedededebozia na mayana.
Remonda riarabakosinda.
Akadabaseketekerebosha.
Msiba huu ni mwisho wake mama.
It has come to an end.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu wa Nazareti.
Oh, in the name of Jesus of Nazareth.
Katika jina la Yesu wa Nazareti.
In the name of Jesus of Nazareth.
Rakotaria rabakosinda.
Akadabazaya na mayani.
Rendoria manda na makusinda.
Arerebosia karababasikarabashana rabosa.
In the name of Jesus, the Son of the living God.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Just raise your two hands.
Fungua kinywa chako, pumua.
Open up your mouth.
Fanya. Tena.
Yeterebosia na mayantoria mash.
Come out and leave this lady in Jesus' name.
Yerebosia. Mwachie sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the Son of the living God.
Katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen and amen.
If you came,
Kama umefika hapa,
you have a challenge
unayo tu changamoto yoyote katika mwili wako, wewe sogea tu madhabahuni.
in your body, just come to this altar. You have any challenge
Unayo changamoto yoyote kwenye afya yako katika mwili wako, wewe sogelea madhabahu sasa.
in your body, just come to this altar. Please let us save time.
Hebu tuokoe wakati, njoo tu.
Come. You have any challenge in your body,
Unayo changamoto nyingine yoyote,
the Lord Jesus is here to set you free.
Bwana Yesu yuko hapa akuweke huru.
You'll be healed indeed.
Utaponywa hakika katika jina la Yesu.
You'll be healed indeed.
Utaponywa na kuweka huru kweli kweli.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.